Tuchape biz. Ko unadai tuchape biz?
Sahi hapana.
Si biz, si kitu illegal.
Ah.
Sa mimi nadai tu kujua. Nacheki hii piece ya land hivi. Okay, wachana hii. We ukikaa hivyo unaweza fikiri shule yote hivi inaweza kuwa doka ngapi hivi? Huwezi jua.
This thing is big bwana.
It's big. It's not that big for me. I can buy it. That's why I want you to be my partner. Tuchape hii biz, ninunue hii land yote. You will be, wewe ndo utakuwa co-owner. Nataka nitakuangusha the biggest boutique in East Africa hapa. And if you guys tukiingiana,
Are you serious, bro?
mnaweza kuwa the co-owner. So I just want to know, how much do you think it would cost?
Hii building.
This whole block ama hadi yote, hadi zile classes tunabomoa, tunaangusha zote, and then we build.
Ah. Bro, hiyo hata
Bro,
It's not
administration haiwezi kubali. Unabomoaje class?
so how can you even?
I got the bag. I got the money. Just work with me and I show you what nini haezi ni stop from kununu. Tumebomoa nyingi. Yeah. Na hii shamba yote tubomoe hizi vitu, tubomoe tujenge kisu mall, hata si super,
Hmm? Naona igumo ndio au kwana.
tujenge mall, and I want you guys to be my partners.
Eh, practical. Ya Afik. Afik.
Unaona aje? Unaona aje, bro? Hii yote hii sasa hii tunaongea, nimetoka ku withdraw pesa from my offshore account. Nilikuwa nataka tu kujua ni nani kwa admin naweza ongea na yeye. Nacheki, unaona hizi buildings zote hivi kuenda hivyo mahali zimefika mwisho. Nataka tubomoe tujenge mall, the biggest mall in East Africa. Me and you, and you be the co-owner. Think about it. Just think about it. Ni nani tunaona kwa mall, I mean kwa admin tunaweza ongea na yeye? If not, I still have money, tunaweza bomoa and one can ask. Mi ni mtu naweza nunua KPLC. KPLC, bro. Mi ni mtu naweza nunua Naivas. Huh?
Kusema kweli mimi
Leave alone, leave alone.
sikuangi na
Hata we can buy the whole school. The whole. Kuna pesa, kuna do.
nilikuwa sema interest yangu iko kwa business. Nakuwa nimepeleka kwingine.
Kwa wapi?
Yangu kwa kuhusiana na film, kuandika, writing, vitu hizo.
Writing. And that's what I'm telling you. It doesn't matter what you do. Me, I don't focus on one thing. You do vitu zingine. Apart from writing, you can get money from something else. We can think of this whole land yote. We build something. Mi naweza hawa watu wote wanauza hizi kwa hizi maduka zote na bomoe yote na nawanunulia kila mmoja supermarket. Mi nakwambia bro, mi ni mtu naweza nunua KPLC yote. Mi ni mtu naweza buy. Unaona hizi gari zote, hizi zote. Na hizi tunaweza endeanga nguo nazo Gikomba. Tunauliza hawa watu wako hapa ndani saa hii bei ya hizi gari na tunazinunua. Nataka tu mtu ako focus yani. Saa hii nataka mimi mwenyewe nataka kununua Tuskys. Tuskys ilianguka, nataka kuibuy tena. Sasa iko. I got the bag. Unacheki.
Haina ngori, mi niko interested. Unajua hakuna msee wanga hataki kumake it.
Kweli. The reason I want here, I'm trying to show you people that when you have the money, you can do anything. The reason I want here is because I like this place.
I like this place.
I like this place. So mi nataka tu muende tu mjue how much hii block yote.
Okay, approximately this place can cost around 10 to 15 million.
Naweza nunua hizi.
10 to 15 million. I even thought you would say 105. Okay. Now you see all these cars. Nataka pia nguo za nini za kuniendeanga nguo Gikosh. I would also like to know the prices of all these cars. Saa hii tu, and you get back to me. And you would own a half of them, both of you. I just want to do business with you people. You look like serious people. I want serious people. Nachiki hizi gari zote. Nadai gari za kuendenga nguo Gikomba. Sa nadai kama unaweza niulizia tu bei ya kila gari hapo. Gari zote nanunua na tunachapa biz. Haziwezi nishinda by the way. Kuna pesa kwetu na cheki. Just nataka tu nijue shule yote tunaweza nunua do ngapi, and you can be the co-owner of this school. Just ask, and then when you know, tell me. Okay, it's okay. Fiti. Hii part yote hadi unaona hizi duka zote, and now wenye wanauza kwa hizi maduka wote, kila moja ni buy supermarket yake. What do you think? Tubomoe hapa hii yote kwenye mall.
It's good, but see, you can take my contact so that naenda class ingine.
I can have your contact. The idea is good. Yes. I saw you from there. I knew you're the right person for this. I knew you'd be my partner. So you don't worry. Don't worry. I've actually nimekuwa kuongea na watu hizi magari na zile zote ziko huko. I've already bought two of them this morning. Mi naishi Membley.
Chukua huku na hivi.
Membley.
Oh, huu hivyo huko Rolex. Hiyo side.
Membley, enda uliza Membley. Mwenye Membley anaitwa aje? Utaambiwa.
Na napitanga huko sometimes. Niko na mabeshte na huko Membley.
Exactly. Membley ni yetu.
Na Membley man, Membley wamekafiri.
Unaona? Nijenge namba.
Eka 07 mimi ni Meru.
Meru.
Ah,
Ah, yeah, hiyo imata business inapigwa na mtu yeyote.
eh.
Sababu ni
So Nicole nikipata nikifungulia nipate you are tempted.
Uta save, wenda tu save done. Mimi sitakangi majina kubwa kubwa, nataka tu done.
Sawa.
Hii yote hii
Mazee hiyo
tujenge mall. Haiwezi, hakuna, mimi hata nikwambie.
tutaongea tu.
Hata it's a nice idea. What's your number?
07 17.
07 17 Steve. Steve. Steve partner. Thanks, Steve. Thanks. Steve, Steve. One minute. Usikuwe na haraka, mani unakimbia ni kama unatafuta pesa. Usikuwe na haraka. Anyway, unachiki ule boy yako pale amevaa red. Tuna record video. Tuna record video inaitwa Fake Baller. So none of this is. Yeah, so it's a prank. Hata sijachukua.
So you can get this at 550.
Mhm.
That's bit.
Yeah.
That you can get at 300.
I don't even know if it's Vitz.
300.
Uh-huh.
So approximately, I think around all of them around 3.
Uh-huh. Three. Ah, you guys, you're the kind of people I want to work with. You guys, you are awesome. You're awesome. So, we are shooting a video. Ule boy, ni bro wangu mdogo. I'm just notice that I've been recording.
Nice one.
Ah, sasa weka hivi. Tunachukulia bwana record pale. Hiyo ni prank, bro.
Una record.
Yaani bro, unaweza wewe unajua unacheza na maisha ukija.
Ah, si kucheza na maisha.
Tuna wachukule msako pale.
Nilikuwa najua juu nilimuonea huko. Wallahi. So I knew something was fishy.
Nilikuwa na record video inaitwa Fake Baller.